Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen.
Hakuna kati ya vitu ambavyo vinampendeza Mungu sana ni watu kukaa pamoja wakamsifu, wakamwabudu, wakamsujudia, wakaeleza shida zao mbele yake, naye akawasikia na kujibu maombi yao. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Baba Askofu Mwakibola. Amekuwa mwaminifu mbele za Mungu, amesimama. Roho Mtakatifu anamsaidia na kumuongoza. Anafanya mambo ambayo ni alama ya watu kuangalia na kumuona Roho Mtakatifu. Lengo kubwa ni kukufungua macho utakapokuwa ukitoka, utakapokuwa ukitembea, utakapokuwa ukisikia, uweze kujua ni lipi kanisa la Mungu ambalo Mungu au Yesu alilianzisha mwenyewe hapa duniani. Nimetangulia kusema katika ibada ya kwanza, wanafunzi ilibidi wamuulize Bwana Yesu alipoambia, angalieni siku za mwisho wengi watakuja kwa jina langu. Wanafunzi wakafadhaika mioyoni mwao, ikabidi waulize, je, Bwana tutawatambuaje? Ndipo Bwana Yesu akawajibu wanafunzi wake, mtawatambua kwa matendo yao. Kumekuwa na wimbi kubwa ambao kwa wale tunaomjua Mungu halituogopeshi. Kama umekuwa ukifuatilia, yameanza mambo mengi pale Uganda. Kuna mtu alikuwa anaita Kibwetere akaunguza watu kwamba anawapeleka mbinguni. Imekwenda, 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 umesikia mengi. Leo kuna mtu anajiita Mungu japo yuko sasa hivi magereza. Sasa watu wanashindwa kuelewa pale mtu anaposimama na kujiita Mungu ama mchungaji ama askofu. Ndio maana leo Mungu anataka aseme na wewe ili upate kupambanua kanisa lipi ambalo Mungu aliliasisi mwenyewe kupitia mwanawe wa pekee Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani kwa ajili yetu. Hebu tuende kwanza tusome Zaburi ya 133 1 hadi 3. Msomaji, naomba unisomee Zaburi ya 133
Zaburi 133 1-3.
1 hadi 3.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Amina. Lengo langu pale ni kutaka ujue kitu kimoja pale ama viwili. Jambo la kwanza, kukaa pamoja. Jambo la pili, katika umoja. Nafikiri yamkini wengi wenu mnatumia usafiri wa umma.
Daradara kwa hapa Dar es Salaam, daradara. Unapoingia mara nyingi daradara zote, aidha mtakaa wawili ama watatu, mmekaa pamoja. Lakini kila mtu anaenda safari yake, kila mtu anaenda mawazo, ana mawazo yake, kila mtu atalipa nauli yake, lakini mmekaa pamoja. Kanisa la Mungu aliyoliasisi pale Bwana Yesu pale msalabani linatakiwa likae pamoja katika umoja. Mkipatana jambo mlifanye kwa pamoja. Kanisa libebeane mizigo. Mwenzako anaumwa, unakwenda kumwombea ama unamuombea. Kuna tatizo, mnasimama kwa pamoja kulitatua. Kanisa aliyoliasisi Bwana Yesu linakaa pamoja katika umoja. Na Yesu akaagiza, pendaneni kama mimi nilivyowapenda, ili watu waweze kujua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu.